Kama mtoa fungu la kumi, kama mtoa mbegu, kama muhudhuriaji mbele za Bwana. Sema amen. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sasa nitaenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya shuhuda na muda. Tutoke mapema kwa sababu Jumapili tulichelewa kwa sababu ya kazi ilikuwa kubwa, si ndio? Fungua Biblia yako Kumbukumbu la Torati, mstari ni ule wa 10. Kumbukumbu la Torati mstari ni upi? Ni ule mstari wa 10. Kila mtu afungue, kama unaandika uandike. Tayari? Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ni ule wa 10 na kuendelea. Basi nasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayewarithisha Bwana Mungu wenu, awapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu nitakachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa, dhabihu zenu, zaka zenu, sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka mbele za Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu, wanaume na wanawake, na Mlawi aliyomo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Mjihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketeza, ndipo utakapotenda yote ni kuamurio. Pamoja na hayo, waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote uyatamanio ya roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyekupa. Aliye tohara na asiye tohara una ruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa au kulungu. Lakini msinywe damu, msiile damu, yani kwa maana yake msinywe damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Msile ndani ya malango yako sadaka ya nafaka zako, wala divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako ulizoweka zote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono au mikono yako. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa kwa nini nazungumza habari ya sadaka? Nazungumza habari ya sadaka kwa sababu ukijaribu kuangalia habari ya Yesu Kristo leo tunajivunia Mungu baada ya kumtoa, alimtoa awe limbuko kwetu au sadaka, damu yake imwagike chini, alafu sisi tuokolewe au tukombolewe. Bwana asifiwe. Ile ilikuwa ni sadaka ya kwanza ya Bwana, ya kundi lake, ya mtu wake, ya mtoto wake ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mahali pengine ukisoma anasema alipendezwa naye na akaamua kumtoa sadaka kwetu ili sisi tuondokane na utumwa au dhiki au umaskini. Ndio maana Yesu alitolewa sadaka, akawa sadaka ya kwanza ya Bwana. Tunaweza tukasema ni fungu la 10 au malumbuko ya Bwana, kwa sababu alimtoa mzima mzima. Tukiangalia habari ya Ibrahim, naye anapewa maono, anaambiwa Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendaye kama sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema ya kwamba uende mpaka nchi au mlima nitakao kuonyesha uitwao Moria, Ukamtolee sadaka kule ya kuteketezwa, alafu mle mfurahi. Bwana asifiwe. Lakini tukiangalia habari za Ibrahim, akumwambia mke wake kwamba anaenda kutoa fungu la kumi ambapo ni mtoto. Alisafiri peke yake, akawacha watu nyuma, akaenda mpaka mlima, maagizo ya Mungu. Baada ya kufika akashika mtoto akamfunga. Biblia inasema ya kwamba mtoto akauliza, baba, kuni zipo, moto upo, je, yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Lakini nani alikuwa na ufunuo wa kondoo? Ilikuwa ni Isaka. Lakini baba yake alikwenda moja kwa moja kwa sauti ambayo aliisikia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina maana kwamba Ibrahimu alimuona Bwana. Hapana, Ibrahimu alikuwa anazungumza na sauti ya malaika. Malaika walikuwa wanazungumza kwa niaba ya Mungu, kwa sababu Ibrahimu angelimuona Mungu angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ameruhusiwa kumwona Mungu. Jumanne nikakwambia ya kwamba huyu Musa alimuona Mungu kwa nyuma tu, si kwa mbele, maana ukimwona Mungu waziwazi utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana na vigelegele zaidi. Sasa ninapozungumza habari ya sadaka, shetani anajua kwamba kuna watu hapa wanaogopa sadaka, wanafikiri sadaka ndio uhai tu. Hapana, damu ya Yesu ni uhai. Sadaka unapoing'ang'ania haitakuletea chochote. Ndio maana unaona mtu ambaye ni mtoaji kila mara hawezi kuishiwa. Baada ya muda ataona kama mambo yanashuka, lakini baada ya muda unaona anazidi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndio torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia watu wengi kwenye Agano la Kale walikuwa wanaleta sadaka zao nzima za kuteketezwa. Walikuwa wanaleta ng'ombe wazaliwa wa kwanza, mbuzi, kondoo wazaliwa wa kwanza, wanaoleta mbele ya madhabahu. Lakini nyakati zile walikuwa wanarundika kuni nyingi kabisa, alafu wanakoka moto. Wao wanamchinja ng'ombe, wanatoa sehemu maini kidogo, nini kidogo, hiyo ni kwa ajili ya kuhani, yani Mlawi, kwa ajili ya kuhani. Lakini ile nyingine walikuwa wanachoma moto mpaka inateketea, ndio maana inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Sasa ukija kwenye Agano la Kale, maana Biblia ni maagano mawili, ukija kwenye Agano la Kale walileta sadaka kama sadaka ikiwa nzima kwa Mlawi, kwa sababu Mlawi hana sehemu kwenu. Sehemu yake ni kile ambacho unacholeta ndicho akitamka baraka kwako au uzima kinakuja kwako.